Poa sana. Karibu.
Niko poa sana.
Sasa tazama, leo tutajifunza kuhusu hisia zetu. Jinsi ya kusema nina furaha, nina huzuni. Yaani usijihisi poa poa tu. Sema ni nini ambacho unahisi. Hisia, hisia, hisia. Tazama, unahisije?
Hisia kuwa hisia to feel.
Feelings. Hisia, feelings.
Furahi, huzuni, mshangao, hasira, upweke, wivu.
Sentiments. Ndiyo. Ndiyo. Tazama hapa. Furaha. Tunatumia kitenzi kuwa na kuelezea kuhusu hisia zetu. Mfano, mimi nina furaha. I am happy. Mimi nina huzuni. I am sad. Mimi nina mshangao. He? Sijui, lakini mimi nina hasira. I am angry. Mimi nina upweke. I am lonely. Mimi nina wivu. I'm jealous. Mimi nina chukizo. I'm disgusted.
Kisha wivu ni jealous.
Ananichukiza sana mtu huyo. Samahani?
Wivu ni jealous.
Ndio, wivu ni jealousy. Mimi nina wivu sana.
Jealousy, jealousy ni mahaba kwa mwanamke.
Ni kawaida kwa mwanamke. Ah, jamani. Chuki, chuki, unachukia kitu. Mimi nina chuki. Samahani, mfano, tumaini, kuwa na matumaini, to be hopeful. Mimi nina matumaini kuwa kesho itakuwa siku nzuri. Kuwa na matumaini. Ha, mimi nina tamaa. Ha, ninatamani kwenda ughaibuni, ninatamani kwenda Marekani, ninatamani kwenda Ujerumani, ninatamani kwenda Sudani Kusini. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu matamanio yetu. Ah, tunatamani.
Mm.
Mimi ninatamani kununua gari la CX-5 mfano. Ha? Mimi natamani nini ingine? Kujua Kiswahili vizuri.
Kuuliza, unapenda gari wewe?
Samahani?
Wewe unapenda gari?
Ndiyo. Nani hapendi gari? Nawe pia unapenda gari nafikiri.
Mimi sipendi gari.
Wewe hupendi gari. Lakini magari yako hapa kutusaidia kurahisisha maisha kwa jumla na kufanya maisha yetu yawe mazuri zaidi. Kwa sababu
Wewe.
kidogo ya kujisaidia na gari.
Mhm.
Una gari?
Hapana.
Ah,
Nilikuwa miliki gari lakini sasa hapana.
ulikuwa gari lakini sasa uliuza.
Niliuza.
Ah, kwa hiyo wewe uliuza gari. Sawa, hamna tatizo, utanunua nyingine. Yule ambaye ashawahi kumiliki gari.
Sasa ninataka kununua nyumba.
Ah, hongera. Unataka kununua nyumba wapi? Sudani au Somalia? Au Kenya?
Ah, Nairobi.
Kenya. Oh, Nairobi.
Mm.
Hongera sana. Mungu akujalie.
Nataka kununua nyumba kubwa kwa Nairobi.
Mm. Oh, Mungu akusaidie kweli. Ni vyema sana kununua nyumba Nairobi, haswa kwa sababu ni mji mkubwa wenye biashara nyingi, hivyo itakusaidia wewe kufanya biashara zako haswa wakati wa ndio
Mm. Nairobi ni ghali lakini maisha ya Nairobi ni ghali lakini ni raha.
ni ghali, ni kweli. Ni ghali lakini ni raha, ndio, ni raha.
Lakini ni raha.
Haya, mimi nina hofu, nina hofu. Ha? Ninaogopa, nina hofu. Mtu akiwa na hofu, anaogopa maisha au anaogopa kitu ambacho kitatokea. Mfano, mimi nina hofu kuwa, nini naogopa kweli? Wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunaogopa, mfano, ni ngumu kusema lakini mimi ninaogopa urefu mfano, nikipanda ghorofa ya juu kabisa, ya juu kabisa tuseme ghorofa 10, 12, 13, 14, we, siwezi kuangalia chini hivi.
Kwa vile mm.
Nina hofu, ninaogopa, naona nitaanguka.
Kuna Kabisa kama kuna moto kwa nyumba, wewe unaogopa ku moto kuwapika, unataka
Ah, kuzima ndio. Ndiyo, unataka kukimbia ilhali unaweza kuzima moto ule.
kuchoma.
Ni kweli, wakati mwingine yani tunahisi vibaya vibaya tu kwa sababu ya hofu fulani fulani ya maisha. Unaogopa, una hofu, sijui kesho itakuwa siku gani.
So hofu naogopa.
Ndiyo, ni neno sawa, neno sawia, ni visawe.
Ni
Nina hofu kuwa, ninaogopa.
hofu, ninaogopa. Hofu kuwa ni Arabic, it's hofu.
Ah, kweli ndiyo basi, siona.
Hofu ni Arabic, hofu.
Ukijifunza Kiarabu Kiswahili umekijua kabisa. Haya, mshtuko. Mimi nina mshtuko wakati unashtuka. Ah, unashtuka kabisa. Kushangaa na kushtuka tofauti ni nini? Kushangaa is when you're surprised. Unashangaa, umeona jirani yetu leo wamepigana. Umbea, umbea, kushangaa. Na kushtuka ni ile to be shocked. Mm? Ninashtuka, inashtuka sijui, yani kitu ambacho kinakufanya wewe kushtuka ni kitu kibaya. Mfano kukitokea kwa ajali, samahani, kukitokea kwa ajali barabarani, kunaweza kukushtua, kwa hiyo unashtuka. Mm? Ah, kicheko kawaida, kucheka, kilio. Uhuhu. Nani analia? Ah, nani analia hapa leo? Ah, kutarajia.
Kicheka, kicheko kulia.
Mm. Ah, kucheko, kucheka, kucheka is to laugh.
Hapa ni lia.
Ha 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 ha. Mimi ninacheka. Ah, unacheka, I laugh. Kulia, ah, ninalia.
Ya, ninalia.
Analia.
Watoto wanalia sana.
Watoto wanalia sana. Kwa nini watoto wanalia sana? Wanapiga kelele. Watoto wana njaa labda. Ndio maana wanalia sana.
Wakati ya moja kama mwanamke lia.
Abdinasir, wewe unafanya mwanamke analia kweli. Si haki. Si haki kabisa. Kufanya mtu kulia. Ah, si vizuri. Watu husema kuwa ukifanya mtu alie, machozi yake haitakwenda bure. Sijui kama umesikia hivyo. Lazima machozi yake itakufata. Yatakufata machozi. Tarajia, tarajia, expect. Mimi ninatarajia kuwa tutakutana tena siku ya Jumatatu.
Okay.
Expectation, matarajio. Ni nini matarajio yako kuhusu lugha yetu adhimu ya Kiswahili? Matarajio. He, kusisimka ni kuchangamka, to be cheerful. Mimi nina msisimko. Leo ni siku ya Ijumaa, nina furaha kuwa ni siku ya kupumzika wikendi. Si siku ya kupumzika, kusisimka, to be cheerful, to be excited.
Kusisimka ni nini mwalimu? Oh, ah, careful. Fine.
Ndio, to be cheerful. Nani amesisimka? We. Now, kusisimka is to be cheerful. Kuchangamka is to be excited. Mimi nimechangamka kweli. Ninatumai kuwa kesho itakuwa siku nzuri na tutakutana tena. Siku ya Jumatatu tutakutana tena. Kwa hiyo mimi kila wakati ninapenda kuwa na furaha kwa sababu naamini kuwa mtu mwenye furaha anaishi miaka mingi. Tazama hapa, kufurahi. Sasa ya juu ni nomino, ya chini ni vitenzi. Kufurahi, to be happy.
Eh,
Kuhuzunika, to be sad. Kushangaa, to be shocked. Kukasirika, to be angry.
angry.
Kuwa na upweke, to be lonely. When you're lonely, una upweke. Upweke unauma. Loneliness hurts. It hurts. Upweke unauma, unauma kabisa. Kuwa na wivu, kuchukiza. Ah, mimi mtu huyo ananichukiza jamani. Simpendi kabisa. Yaani wanawake wanapokuwa wajawazito.
Kama kusema mimi nina mwivu kwa mwivu unaongeza lia.
Huwezi kulia mtu ambaye anakuchukiza. Ushawahi kuona mama mjamzito? Mama mjamzito au mjamzito? Mm? A pregnant person.
Eh,
Ah, vitu vingi vinamchukiza.
mm,
Mfano, hawezi kula kitunguu, hawezi kukutana na watu akakaa nao vizuri. Kila kitu kinamchukiza kabisa. Everything is disgusting to a pregnant woman. Ha?
mm, yeah.
Kila kitu kinamchukiza kwa mtu mjamzito. Ukimwona hivi, yani unashangaa hakule hiki, ale hiki, kingine pia. Kwa hiyo chuki pia, kuchukia, to hate, kuchukia, kutamani, kutamani.
Mm.
Mimi ninatumaini, mimi ninatumaini, I hope that, mimi ninatumaini kuwa tutakutana kesho. Ninatumaini kuwa tutakutana kesho. Ninatamani vitu ambavyo tunatamani katika mioyo yetu. I desire. Abdinasir, wewe unatamani nini?
Yes.
What do you desire now? Wewe unatamani nini?
Desire.
Some,
Tamani. Unakuwa kutamania or kutamani or kutamani.
Kutamani.
Mm.
Unaweza pia kusema kutamania because you're hoping for or you're desiring something. You desire to do something.
Yeah.
Unatamania nini?
Ninatamania kufanya kazi nzuri.
Mm. Ah, vizuri. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri ina maana kuwa utakuwa na pesa nyingi.
Unajua ilikuwa kama jana ninaenda soko, ninafanya kazi nzuri, nilikuwa desire.
Mm. Ah, nilienda soko kwa sababu ni kitenzi ambacho kilikamilika jana. Kwa hiyo unasema kuwa nilienda sokoni.
Mm, mm. Nilienda sokoni, nilifanya kazi vizuri,
Mm.
ilikuwa siku njema.
Ah, ilikuwa siku njema. Kwa hiyo wewe unatamani sana kuwa na siku kama ya jana kila siku.
Yes.
Ah, nami pia nina furaha sana. Alafu, unasambaza bidhaa gani? Kusambaza, distribute. What products do you distribute? Unasambaza bidhaa gani?
Mimi ninafanya huduma,
Samahani?
ninafanya huduma,
Oh, unafanya huduma. Huduma ya nini? Unatoa huduma ya nini?
huduma ya custom clearance,
Samahani?
custom clearance.
Ah, custom clearance. Ah, kwa hiyo vitu ambavyo watu wameagiza, bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ya nchi, unawasaidia
Ninafanya custom clearance. Kufika huko, kufika hapa.
kupokea, kupokea na kusafirisha.
Mm.
Ah, safi kweli, hongera sana. Sijui nami nije tufanye kazi wote pamoja.
Eh,
Nije tufanye kazi wote pamoja.
unataka kufanya kazi?
Ndio. Ah, ni utani, utani tu. Ni masihara. How do you say it's joking?
Kuishi hapa, unaweza kuishi hapa kasi.
I'm joking, I'm joking. Ni utani, ni nakutania.
Nimejua, lakini sasa unaweza kuishi hapa
Ndio, lakini nitashinda kila wakati. Maji iko wapi?
kila wakati.
Nipe maji, nipe maji.
Unajua wakati moja ilifika 45 degree,
Kweli. Ah,
45 degree.
Sasa wakati nyuzi inafika 45, wewe unafanya nini?
Unafanya unajua kufanya kazi hakuna option.
Subiri, tufanye tuseme kwa Kiswahili. Wakati unafanya kazi hakuna namna nyingine, hakuna machaguo mengine, lazima tu ufanye kazi. Yaani hakuna namna, there is no other way, there is no other option. Hmm?
Mm.
Lazima oh, jamani, poleni sana, lakini unanunua kofia nzuri hivi, alafu pia unajua hali ya hewa ambayo ipo juu hivyo
Ninaendesha kawaida.
Haitaki mtu kunenepa zaidi, kwa sababu wakati unanenepa jasho linakutoka kila wakati. Unapanguza, unapanguza.
Tunapenda wakati ya moto. Kama hapa ni hapa tunapenda wakati ya moto.
Mhm.
Kazi ni nzuri wakati ya moto.
Wakati wa subiri, wakati wa joto, huwezi kusema wakati wa moto. Moto is fire, joto is heat.
Wakati ya joto kazi ni nzuri. Kwa tunapenda wakati joto.
Watu wanapenda wakati wa joto kuliko wakati wa baridi.
Wakati
Ah,
baridi si nzuri.
ndio. Ah, kweli. Si nzuri kivipi?
Wakati si nzuri.
Kivipi? Kivipi? Ningependa ufafanue zaidi.
So
Watu wanapenda wakati wa jua, wakati wa joto ni kwa nini watu wanapenda hali ya hewa ikiwa ya joto?
unajua hapa barabarani ni si nzuri.
Si nzuri.
Kama wakati ya mvua hakuna movement
Oh. Ah, kwa hiyo wakati wa mvua biashara,
biashara.
hakuna biashara.
Okay, sasa watu wanapenda wakati ya joto.
Oh, wakati wa joto. Ah, jamani. Na ni kwa nini wasitengeneze barabara? Si wana viongozi? Kuna vinara, kuna vinara, kuna viongozi, kwa nini wasitengeneze barabara?
Una haja kusoma tarehe.
Kuna haja kabisa, kuna haja kabisa kutengeneza barabara ili kutanua biashara kwa jumla. Kwa nini viongozi wasitengeneze barabara, wasikarabati barabara vizuri?
Unajua sisi ni kigeni.
Mm. Nyinyi ni wageni kule.
Mimi
Ah, umekaa miaka mingapi? Umekaa miaka mingapi Afrika, Sudani Kusini? Miaka 10.
nilikuwa hapa wakati mrefu, nilikuwa hapa.
Ah, ni muda mrefu. Miaka
Lakini unajua sisi ni kigeni.
nyinyi ni wageni,
Wote watu na mwanabiashara hapa ni kigeni.
ndiyo. Ni wa kigeni. Kwa hiyo kila mwanabiashara ni watu wa kigeni, watu ambao wanatoka sehemu nyingine isipokuwa, ndiyo,
Sasa hapa na serikali anataka, unajua watu wanataka serikali kufanya kazi
ya ujenzi wa barabara. Mm.
ya barabara, kazi ya nyumba, kazi ya nadhafa, kama hii
Mm. Maendeleo kwa jumla, development, maendeleo.
maendeleo, kazi ya maendeleo. Sasa siwezi kusema maneno ya mbaya kati ya nchi ninaishi, lakini si nzuri ngozi.
Mm. Ndiyo, si vizuri kabisa. Yuko wapi Liban? Yuko wapi Liban?
Sijui nimejaribu kupiga simu yake, lakini sijibu.
Ndiyo. Hajibu, hakujibu.
Acha nijaribu au jibu, acha nijaribu kupiga simu yake.
Hebu mtafute kwa sababu anakosa sana matini mazuri, anakosa sana majadiliano mazuri haya ambayo tunazungumzia hapa leo. Karibuni katika darasa la leo. Hujambo DK, Asan, I see you. Asanteni sana kwa kuja darasani. Tunaendelea kuzungumza kuhusu hisia. Ah, ndio. Ukiwa na swali tafadhali andika.
Mwalimu,
Ndiyo, nipo.
uchibu,
Ndiyo, nipo.
uchibu,
Ndiyo, nipo.
uchibu,
Ndiyo, nipo.
uchibu.
Jibu, jibu jamani. Sasa labda alilala sana, labda sana.
Ninachoka sana, labda Liban.
Kesho kuna madarasa. Alisema, "Ah, wallahi sijui." Eh. Lakini remember
Nilikumbuka, kumbuka, remember.
Nilikumbukia.
Nilimkumbusha. Now, sorry, if you say you reminded him, utasema nilimkumbusha.
Yeah, nilikumbusha.
Ndiyo, nilimkumbusha aje darasani leo.
Lakini labda
Labda alisahau, ndiyo, labda alisahau tena, lakini hamna tatizo, sisi tutaendelea.
alisahau tena.
Haya, kusisimka. Kuna hadithi fupi hapa ya Jonasi. Soma tafadhali.
Siku moja Jonasi alisahau mfuko wake shuleni. Alifikiri kawa aliuweka ndani ya basi ya shule. Alipofika nyumbani, alishtuka na kugundua kawa hakukuwa na mfuko wake kwenye basi lilikuwa limeondoka. Alilia kiwi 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 kiwi, ilikuwa kiwi kiwi kiwi. Jonasi alikuwa na huzuni. Mama aliingia nyumbani na kumpeleza. Alimpa tamonia na kupigia mwalimu simu. Mwalimu alihakikisha kwa mfuko haujapotea na alikuwa shuleni. Jonasi alifurahi.
Asante sana kwa kusoma. Siku moja, Jonasi alisahau mfuko wake shuleni. Unaelewa sentensi hiyo?
Mfuko ni bag, begi.
Mfuko ndio begi. Mfuko ni begi wa shule. Begi la shule jamani.
Eh, unajua wakati nilikuwa nilisahau kila kitu.
Leo na kiboro. Ulisahau kila kitu wakati ulipokuwa shule ya msingi. Kwa nini? Kwa nini ulisahau kila kitu? Maisha. Au ni maisha?
Wallahi mimi sijui, lakini wakati nilikuwa shuleni
Maisha yalitokea. Ndiyo.
eh, sili,
Sikutilia maanani.
siku siku
Sikutilia maanani. I did not pay attention. Sikutilia maanani. Kwa hiyo wewe ulipokuwa shuleni hukutilia maanani kabisa.
wakati nilikuwa shuleni siku nataka kusema beba, sikubeba sikubeba mfuko.
Ndiyo. Si, Ah, wakati ulipokuwa shuleni hukubeba. Hatuwezi sikiza, hatuwezi tumia wakati na nilipo wakati mmoja. Tuseme wakati nilikuwa shuleni au nilipokuwa shuleni. Nilipokuwa shuleni sikubeba mfuko wa shule.
Eh, nilikuwa kubeba vitu kwa mkono.
Kweli? Nilibeba. Nilibeba vitabu mkononi.
Nilibeba kitabu pia mkononi.
Ulibeba vitabu mkononi?
Mkononi.
Oh jamani, lakini vitabu havikuwa vingi.
Unajua kila wiki kuna schedule.
Ndiyo. Ndiyo. Kila wiki kuna ratiba.
Labda leo kitabu mbili, kesho kitabu mbili, tofauti, mada tofauti.
Zamani.
Kila siku nilikuwa kubeba wakati kitabu hasa.
Kwa hiyo kila siku Kulikuwa na vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo mwalimu akisema leo tutajifunza hisabati na Kiswahili, wewe utabeba vitabu vya hisabati na Kiswahili. Mwalimu akisema leo tutajifunza kuhusu jiografia, leo tutajifunza kuhusu jiografia na Kiingereza, wewe utabeba vitabu vya jiografia na Kiingereza peke yake. Unanipa maelezo vitabu vyote shuleni na begi kwenda shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo ulibeba
Leo Kiingereza na geography, kesho physics na chemistry, leo biology na hesabu kama hii.
na ndio, ndio. Aha, kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwa wewe hukuwa na begi, hukuwa na mfuko wa shule, ulibeba vitabu kwenye mikono. Ah, safi. Nakuelewa kweli, nakuelewa sana. Mimi, hiyo ni shule ya msingi au shule ya sekondari?
Nilimeisha sekondari, shule sekondari.
Oh, shule ya sekondari. Kuna ukakasi mwingi sana. Mimi nilisoma shule ya bweni, shule ambayo wasichana wanalala kule, na nilisoma shule ya wasichana peke yake, na ilikuwa ni shule ya bweni. Kwa hiyo sisi hatukurudi nyumbani, sisi tulikaa shuleni.
Unajua mimi hata nilisoma chuo kikuu.
Ulisoma? Ulisomea?
Chuo kikuu
Oh, chuo kikuu ulisoma wapi?
Malaysia.
Malaysia. Malaysia. Hongera sana. Haya, wewe ni mwanafunzi wa kimataifa. You are an international student. Wewe ni mwanafunzi wa juu ya nini?
Kwa Shahada wa masters degree public admin.
Ah, kweli. Ha, utasemaje? Msimamizi wa umma, public admin. Kwa hiyo
Utawala ya umma.
kweli. Na sasa hivi kweli. Ulifanya kwa miaka mingapi?
Ilikuwa 2018.
2018. Hongera bwana. Si kila mtu ambaye amefanya shahada ya juu kabisa, si kila mtu. Ha, hongera sana. Haya, wakati tunazungumzia kuhusu hisia zetu, unahisi vipi wakati ulipohitimu? Ulihisi vipi wakati ulihitimu?
Wakati ya
How did you feel when you graduated? Ulihisi vipi wakati ulihitimu?
wala nilihisi vizuri sana.
Ah,
Unajua, let me tell you, unajua wakati ninaoa na wakati ya graduation huwa
Wakati nilioa. Wakati nilioa kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea.
wakati nilioa na wakati nili graduated ilikuwa same day.
Oh, kweli.
Ilikuwa same day.
Ah, hongera sana. Hongera. Wewe ulihitimu. Ulipewa shahada samahani, shahada ya uzamili. Kisha ulioa. Ha, hongera sana. Ulitoa mke wapi? Ulitoa mke wapi? Mke, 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 mke.
Mwisho
Ndio kitinda mimba wako ana miaka mingapi?
ni tatu.
Ana miaka 3. Oh, na wa kwanza ana miaka mingapi?
Mimi nilioa wakati 2014.
Oh, 14. Sasa si unaona, mimi ninafikiri wewe ulioa mwaka wa 2018. Mpaka nashangaa chini ya kipindi ya miaka 7 ulijifungua watoto, mlijifungua nyinyi watoto wanne. Vipi? Vipi? Haiwezekani. Ina maana kwa kila mwaka anabeba ujauzito, kila mwaka anabeba ujauzito, karibu nishangae. Oh, sasa naelewa.
Unaelewa?
Sasa naelewa.
Unajua kifunguo wimbo wangu ni 11, miaka 11.
Ndio. Oh, ana miaka 11. Mm.
Ana miaka 11.
Ah, naelewa sasa. Na kitinda mimba wako ana miaka 3, 3.
Sasa yeye ana class 5,
Yeye yuko darasa la tano.
ana class 4, darasa 4.
Oh, yeye yupo darasa la nne. Yeye, nina swali tena. Yeye anasomea sehemu gani? Anasomea Kenya au Somalia?
Anasoma Kenya. Watoto wangu ni Kenya.
Oh, watoto wako ni wa Kenya na wanazungumza Kiswahili.
Ah, anaongea Kiswahili, anaongea, wanaongea Kiswahili.
Wewe tu, wewe tu huzungumza.
Watoto wanaongea Kiswahili, watoto wanaongea Kiingereza, watoto wanaongea wanadarasa Quran, wanadarasa shule.
Oh. Na mke pia anaongea Kiswahili? Ah, ah. Ah, naelewa sasa.
Lakini isipokuwa mimi nafanya kazi hapa Sudan Kusini, hakuna Kiswahili.
Mm.
Nilikuwa hapa kama mimi nilifanya kazi, nilikuwa
Aha.
unajua, nilikuwa fine darasani ni outside.
N- Nilikuwa sema nilisomea nje, nje ya jengo, nje ya nyumba, nje ya nchi, ulisomea nje wapi? Kwa hiyo mimi nina swali. Je, wewe unazungumza Kiarabu sasa?
Kiarabu, nazungumza Kiarabu,
Mnatumia lugha ya Kiarabu kuzungumza, kuwasiliana, kufanya biashara. Mnatumia lugha gani kufanya biashara?
lugha Arabi,
Ah, Kiarabu. Mm.
Kiarabu.
Na kuelewa sasa. Haya, tutazame habari ya Jonasi. Siku moja, Jonasi alisahau mfuko wake shuleni. Alifikiri kuwa aliuweka ndani ya basi ya shule. Alipofika nyumbani, alishtuka na kugundua kuwa hakuwa na mfuko wake na basi lilikuwa limeondoka. Alilia kwi kwi kwi. Jonasi alikuwa na huzuni. Mama aliingia chumbani na kumbembeleza. Alimpa matumaini na kupigia mwalimu simu. Mwalimu alihakikisha kuwa mfuko haujapotea na ulikuwa shuleni. Jonasi alifurahi. Sasa maneno haya yote, je, unayaelewa? Unaelewa kifungu?
Nilitaka kuelewa mfuko wanasema alifikiri kuweka aliweka ndani ya
Ndiyo. Mfuko. Aha. Alifikiri kuwa aliuweka ndani ya basi ya shule. Alifikiri kuwa he thought that he'd put it in the school bus. Basi la shule, samahani. Basi la shule.
Alipofika alipofika ni nani?
Alipofika, when he arrived. Wakati alifika.
Oh, alipofika fika okay.
Po ya wakati.
Alishtuka.
Alishtuka. Ndiyo. Kushtuka.
Alishtuka ni nini?
To be shocked.
Kushtuka.
To be shocked.
Shock.
He was shocked. Alishtuka na kugundua kuwa and discovered that hakuwa na mfuko wake wa kugundua, discovered.
Gundua, gundua ni nani mwalimu? Gundua. Hmm?
Kugundua is to discover.
Ah,
Aligundua kuwa hakuwa na mfuko wake na basi lilikuwa limeondoka.
Sasa alikuwa liliondoka. Alitoka, alitoka, alilia chuchu.
Ondoka, leave. Leave. Ondoka, leave. Lilikuwa limeondoka, left.
Ondoka ni Kiswahili lakini kichuchu.
Kuondoka.
Kichuchu.
Oh.
Alilia kichuchu.
Alilia kwi kwi kwi. Ukisema kwi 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 inashangaa jamani, na Abdinasir mnasema nini? Kwa kweli sikuelewi tena. Alilia kwi kwi kwi. Kawaida watu wanalia kwi kwi kwi.
Eh. Okay.
Watu wanalia kwi kwi kwi. So sisi Waswahili tunasema watu wanalia kwi kwi kwi, wanalia kwi kwi kwi.
Mm. Kubembeleza ni nini mwalimu? Kubembeleza.
Oh, kubembeleza, kumwambia pole, usijali, mfuko upo, haujapotea.
Yeah. Okay. Mm.
Sijui utasemaje kwa Kiingereza. To soothe, I think. Kumwambia pole. Utasemaje kwa Kiingereza?
Correct calls.
In Kiingereza, I think in the this is time tell someone not to be worried.
Nini hiyo? Yes, to soothe someone, tell them, don't worry, the bag is there.
Yeah, to tell them don't worry.
Yeah, we will find it. Okay? Kubembeleza. Wakati tunabembeleza mtoto, tunafanya mtoto asilie. Ah, mtoto tunamwimbia wimbo.
Aliimba, alimpa tumani,
Mtoto nyamaza, wacha kulia. Ah, alimbembeleza, alimpa matumaini, tumaini. She gave him hope.
tumani. Yeah.
Tumaini is hope. Matumaini hope. Na kupigia mwalimu simu. Kwa hiyo alimpa matumaini. Usijali, begi lipo. Mfuko wako uko. Uko wapi? Lakini hatujui.
Nifahamu mwalimu sasa. Nifahamu sasa.
Ah, mwalimu alihakikisha kuwa mfuko haujapotea na ulikuwa shuleni.
Naelewa.
Ah, hakika ndio.
Hakika ni hakika ndugu haya. Hata Kisomali hakika ni hakika.
Hakika ni hakika. I assure you that the bag is not lost. It's in the school.
Sunday school.
Mwalimu alihakikisha kuwa mfuko haujapotea na ulikuwa shuleni. Jonasi alifurahi. Sasa taja hisia za Jonasi katika kifungu. Taja hisia za Jonasi katika kifungu. Jonasi alihisi vipi?
Alihisi furahia.
Alifurahia.
Jonasi alihisi furahia.
Alifurahia moja.
Unataka kutaja taja hisia Jonasi yeah.
Ndiyo, utaje hisia zote za Jonasi.
Alifurahia, alihusunia,
Alihuzunika,
alihusunika, ana mtamania,
ana matumaini,
mtumainia, alilia,
alilia,
alishtuka,
alishtuka. Unaweza pia kusema alikuwa na hakikisho. Alikuwa na uhakika kuwa, kwa sababu baada ya mwalimu kuhakikisha kuwa mfuko haujapotea.
Kwa hakikisha lakini hakikisha sio
Sio hisia, lakini kuna ile, ndio, kuna ile unajua kweli, mfuko haujapotea.
hisia.
Hakika kweli, hakika mfuko haujapotea. Mfuko upo. Kwa hiyo unawacha kubabaika, unawacha kuwa na hofu na kushtuka. Unajua kwa mfuko upo, haujapotea. Haya, kwa nini Jonasi alilia?
Kwa sababu boka yake potea.
Kwa sababu mfuko wake ulipotea. Yeye alifikiri kuwa mfuko wake ulipotea. Mama aliingia chumbani na kufanya nini?
Mama alikumbelesea,
Aliingia chumbani na kumbembeleza.
kumbembeleza, napigia mwalimu simu na hakikisha mfuko wake si haupoteza,
Ndiyo. Haukupotea, haukupotea.
haukupotea.
Alihakikisha kuwa mfuko wake haukupotea na mfuko ulikuwa shuleni. Kazi nzuri. Wewe unahisije? Unajisikiaje? How do you ask a person, how are you feeling in Swahili? Wewe unajisikiaje? How are you feeling?
Wewe unasikia
Ndio, unajisikiaje? Unahisije? Unajisikiaje?
unasikiaje?
Ndio, unajisikiaje? How do you feel yourself? How do you feel yourself? Unajisikiaje? Mimi nina furaha na nina matamanio na nina matarajio na mimi nina furaha, nina matamanio ya kuwaona tena siku ya Jumatatu. Mimi nina utulivu, I am calm. Ndio, nina furaha kwa jumla. Je, wewe unahisi vipi? Ukitumia vitenzi vitatu kuhusu hisia zako, wewe unajihisije? Unajisikiaje?
Nina hisia furahi, ninamtumaini kwenda nchi yangu Kenya, nitumania watoto wangu, ninahisia furaha.
Mm. Una matumaini ya kuona watoto wako. Mm.
Ninatumania kuona watoto wangu, ninatumania kwenda Kenya, ninatumania ninahisi furahi,
Mm. Wewe una furaha.
nina furaha, na furaha sana.
Ninahisi furaha. Ah, vizuri. Mimi nina furaha kuwa wewe una furaha. Kuna watu wengine wanasema kuwa wao wanahisi vibaya. Mm. Kuhisi vibaya maana yake nini? They feel bad.
Vibaya ni
Wanahisi vibaya. Anasema kuwa anahisi vibaya. Unahisi vibaya. Wakati mwingine unaweza kuhisi vibaya ndio, ikiwa unafikiri kuwa umefanyiwa kitu kibaya na mtu. Kwa hiyo unahisi vibaya, kwa nini mtu huyu anakufanyia vitu vibaya? Kwa nini mtu huyu hakupendi tena? Kwa hiyo hujihisi vizuri, unahisi vibaya.
unajua mwalimu,
Mm.
unajua kila siku hakuna furahi kama kila siku hakuna husunika.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Kila siku hakuna kuhuzunika,
Kila siku hakuna kuhuzunika, au kila kitu hakuna kufurahia.
hakuna kufurahia. Kwa hiyo maisha ni panda shuka.
Eh,
Life is up and down. Life is up and down.
yeah, kama juu chini, juu na chini, pande chini.
Maisha ni panda shuka. Leo maisha yanapanda, una furaha, yanashuka, unakasirika.
Hapo vizuri, kazi ni nzuri, jana ni mbaya, jana ni nzuri, leo ni mbaya.
Ndio. Mm.
Hii ni maana ya maisha, maana ya maisha.
Ndio, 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 ndio.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kujihisi vibaya, wakati mwingine unaweza kujihisi vizuri. Kwa hiyo when you feel good, unahisi vizuri.
Mm.
When you feel bad, unahisi vibaya.
Mm.
Wakati mwingine, kwa sababu maisha kweli, maisha hayajanyooka hivi.
Mm.
Life is not a straight line. Maisha hayajanyooka.
Mm. Fluctuation ni nini Kiswahili mwalimu?
Samahani?
Fluctuation.
Graduation, kuhitimu.
Fluctuation.
Oh, fluctuation.
Fluctuation. Fluctuation.
Nafikiri unaweza kusema nini?
Mm.
Panda shuka tu, sidhani kama kuna neno moja kwa moja kuhusu to fluctuate. Yaani tunasema hebu subiri kwanza, subiri kidogo.
Mm.
Panda shuka, let's see. Mm. Hapa anasema kuanguka na kupanda. Aha, kwa hiyo ina maana kuwa maisha hapa wanasema badilika, maisha yanabadilika. Ina maana kuwa maisha si
Kushuka kwa thamani.
lakini hapana. Maisha unaweza tu kusema maisha hayajanyooka. Ina maana kuwa maisha yanabadilika kila kuchao.
Mm.
Life changes every morning.
Yeah.
Maisha yanabadilika kila kuchao, ina maana kuwa maisha hayajanyooka hivi. Hakuna mstari mmoja ulionyooka. Kunyooka is to be straight. To be really straight. Haya, safi, vizuri sana. Tuzungumze kuhusu saa. Karibu.
Mhm.
Ni saa ngapi sasa? What's the time now? Ni saa ngapi?
Sasa ni saa 1 dakika
Saa moja na dakika ngapi?
Mm,
Moja na dakika ngapi?
mm,
Saa moja na dakika moja na dakika ngapi?
mm,
Saa moja na dakika moja na dakika ngapi?
mm.
Saa moja na dakika ni saa 2 na 3. Safi. Naona kuwa unajua ni mbili na tatu. Safi. Naona kuwa unajua hapa.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 3. Lakini saa ya Kiswahili 12 ipo chini, naanzia hapa 1, 2, 3, 4, hivyo hivyo. Sawa, kuna hapa hadithi fupi kuhusu mchana na usiku. Je, upo tayari kusoma? Naomba usome tafadhali.
Siku moja ina mchana na usiku, kutwa na kucha. Katika kutwa kuna saa 12 na kucha kuna saa 12. Mkono mfupi wa saa huonyesha saa mkono na mkono mrefu wa saa huonyesha dakika. Saa moja ina dakika 60 na dakika moja ina sekunde 60. Siku inaweza kugawanyika mara sita: alfajiri, asubuhi, mchana, jioni, usiku na usiku wa manane. Kutumia saa ya Kiingereza utajumlisha au kutoa saa 6 plus or minus 6.
Ah, vizuri sana. Kwa hiyo siku moja ina mchana na usiku, ina maana kuwa ina kutwa na kucha. Katika kutwa kuna saa 12 na kucha kuna saa 12. Mkono mfupi wa saa unaonyesha saa na mkono mrefu wa saa huonyesha dakika. Saa moja ina dakika 60 na dakika moja ina sekunde 60. Hivi siku inaweza kugawanyika mara sita. Kuna alfajiri, yani asubuhi sana, kisha kuna asubuhi, kuna mchana, kuna jioni, usiku na usiku wa manane. Ukitumia saa ya Kiingereza utajumlisha au kutoa saa 6. Kweli. Haya, tuzungumze hapa. Dakika 00 inamaanisha ni saa kamili. Haya, dakika 15 inamaanisha ni robo, quarter. Dakika 30 inamaanisha ni nusu ya saa au unusu. Dakika 45 inamaanisha ni kasorobo, kasorobo ya saa ambayo inakwenda. Sasa hivi ni saa ngapi? Umesema kuwa ni saa 1 na dakika 57. Kwa sababu ni saa 1 na dakika 57, ina maana kuwa imebakisha dakika 3 kufika saa 2. Je, unaelewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo tunasema sasa hivi ni saa 2 kasoro dakika 3. You see now we say it's 3 minutes to 8, right? 3 minutes to 8 is saa 2 kasoro dakika 3. So you have to say kasoro, short off, kasoro dakika 3. Kwa hiyo ni saa 2 kasoro dakika 3. Sawa? Haya.
So kama nataka kusema, kama nataka kusoma baada ya nusu.
Baada ya nusu ndio utatumia neno kasoro. Kasoro. Kasoro, this is like a mistake of.
Sasa saa 1 kasoro 3.
Ndio, sasa ni saa 2. Saa 2, you have to go to the next hour.
Saa 2 kasoro 3. Saa 2 kasoro 3.
Ndio. Lakini utasema sasa ni saa 2 kasoro dakika 3. Kasoro dakika, you must put dakika, kasoro dakika 3.
Oh. Saa 2 dakika kasoro 2.
Kwa hiyo inamaanisha it remains 3 minutes to 8.
Dakika 3.
Okay, 3 minutes to 8 you say saa 2 kasoro dakika 2. Saa 2 kasoro dakika 2. Lakini kwangu mimi nitasema saa 3 kasoro dakika 2. So it's
Okay, acha kusema saa sasa ni 7:35.
Sasa saa ni 7:35, utasema saa 2 kasoro dakika 25.
Ah, 25.
25. Kwa hiyo ni saa 2 kasoro dakika 25 au unaweza kusema ni saa 1 na dakika 35.
Kila wakati nitasema the
Ndiyo, ili uweze kufanya mazoezi. Sasa tazama hapa ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Saa hapa chini kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mkono mfupi wa saa upo kwa 1 na mkono mrefu wa saa uko kwa 3. Kwa hiyo tunaweza kusema nini? Ni saa ngapi?
Okay, mkono Anaonyesha nini?
Mkono mrefu wa saa unasema dakika, unasoma dakika. Na mkono mfupi wa saa unasoma saa. Aya, sasa kingine, neno saa ina maana watch, saa ina maana clock, saa ina maana hour, saa. Unaona?
Saa na hour, dakika na dakika.
So saa ina maana tatu. You know, the word saa has three meanings. One is a watch, okay? Two is a clock, a wall clock, okay? Three is an hour.
Oh, okay.
Okay, ni saa ngapi? What's the time? Ni saa ngapi? What's the time? Kwa hiyo tazama hapa saa ya kwanza. Mkono mrefu wa saa unasoma tatu na mkono mfupi wa saa unasoma moja. Kwa hiyo ni saa ngapi? What's the time?
So mkono mrefu ni saa na
Na mkono mfupi ni dakika.
oh, saa
Kwa hiyo ni saa, hapo utasema ni saa ngapi? Kwa sababu mkono mfupi wa saa unaonyesha moja, utasema saa moja.
saa 3 na dakika saa 3,
Saa moja. Subiri. Saa 3 vipi?
saa 3 na
Aka, si saa 3, si saa 3. Huwezi kusema saa 3 kwa sababu mkono mfupi wa saa unaonyesha moja. Kwa hiyo itakuwa ni saa moja. Mkono mrefu wa saa unaonyesha dakika.
So mikono mfupi ni onyesha saa.
Ndiyo.
Oh, saa 1 dakika 3 3.
Saa moja na dakika. Ah, huwezi kusema dakika 3 jamani. Aya, tuanze kuhesabu dakika. Hapa kwa moja ni dakika 5, dakika 10, dakika 15, dakika 20, dakika 25, dakika 30. Dakika ya 35, kwa hiyo kasoro. Dakika 20 kasoro dakika 20 kasoro dakika 15 kasorobo, kwa hiyo kasoro dakika 10 kasoro dakika 5 kamili. You see now, once the long hand.
Every number is 5 minutes. 5 minutes.
Yes, that's how we read the time. How do you normally read the dakika?
Oh, sawa sawa. Oh. Sasa ni saa 1 dakika 15.
Ndio. Ndio, unaweza kusema saa 1 na dakika 15 au kusema saa 1 na robo. Robo is 15.
Oh, saa 1 na robo.
Saa 1 na robo or saa 1 na robo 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 au saa 1 dakika 15. Haya, tazama saa ya pili.
Okay, acha kusema hapa mikono mirefu ni namba 4, namba 4.
Ni dakika. Namba 4 tutasema ni saa 1 na dakika 20.
Okay, acha kusema hapa mikono mirefu hapa ni 9.
Aha. 9 tutasema ni saa 2.
Weka hapa. Wacha, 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 wacha. Acha kusema mimi.
Sawa.
Nataka kusema
Haya.
saa 1, 1, 2, 3, kasorobo.
Itakuwa saa 2 sasa kasorobo. To the next hour.
Tumehapo saa 2
Kasorobo.
kasorobo dakika 20.
Ndio. No. Kasorobo is already fine. So kasorobo is already the clock itself, yeah, the time itself. So you don't need to add anything. Saa 2 kasorobo is 15 minutes to 8. Saa 2 kasorobo, 15 minutes to 8.
Yeah. So do I need to tell the missing the minute?
Yes, the missing dakika, you have to put the missing dakika in the next hour.
Oh, yeah.
In the next hour.
So now from 9, how many is missing? 1, 2, 3. There is a 15 minutes left, right?
Yes, there's 15 minutes. It's like quarter to the next hour.
So tutasema saa 2 kasoro robo,
Kasoro robo au saa 2, ndio kasorobo au saa 2, saa 1 na dakika 45.
kasorobo 25.
Chagua moja. Machaguo ni mawili. You have to choose one and you have two options. Okay, lazima utachagua moja. Utachagua kusema kuhusu ama uchague kusema kasorobo ama uchague kusema
Dakika.
dakika. Ndio. Unaelewa?
So kama tusema kasorobo, I cannot say dakika.
No, because already the time has, you have already said the time. Why do you have to repeat the dakika again?
No need, no need. Sawa? Haya. Sasa tuseme, let's say, tuseme mkono mrefu wa saa unaangalia 6. Ni saa ngapi?
Saa 1:30.
Saa 1:30. Vizuri. Tuseme mkono mrefu wa saa unaangalia 12.
Saa 2 kasoro.
Hapana. Tayari ni kamili. Kwa hiyo utasema saa 1 kamili.
Saa 1 kamili.
Ndio. Kumbuka mkono mrefu wa saa unaangalia 12 na mkono mfupi wa saa unaangalia 1.
Oh.
Kwa hiyo itakuwa ni saa 1 kamili.
Sasa saa 1 kamili.
Tuseme mkono mfupi wa saa unaangalia 1 au unasoma 1 na mkono mrefu wa saa unasoma 7. Itakuwa ni saa ngapi?
Itakuwa mkono mrefu na haba moja.
Ndio, mkono mfupi wa saa unasoma 1 na mkono mrefu wa saa unasoma 7. Ni saa ngapi?
Saa 2 kasorobo 35.
Na sasa utatoa robo kwa sababu kasorobo ina maana kwa it's 15 to. So you'll say kasoro dakika 25.
Sawa.
Usiseme kasorobo kwa sababu robo ni 15.
Saa 2 kasoro dakika 23, 20 na 35.
Ndio, na 5. Na aya, 25.
25.
Ndio, tuseme mkono mfupi wa saa unasoma 1 na mkono mrefu wa saa unasoma 10. Ni saa ngapi?
Mkono fupi ni wapi?
Mkono mfupi wa saa unasoma 1 na mkono mrefu wa saa unasoma 10.
Sawa.
Ni saa ngapi?
Saa 2 kasoro 10, dakika 10.
Saa 2 kasoro dakika 10.
Dakika 10.
Kazi nzuri. Kazi kasoro dakika 10.
Dakika 10.
Kazi nzuri. Kazi kasoro dakika 10.
Dakika 10.
Kazi nzuri. Hapa saa 1 ni saa ngapi? Saa moja. Haya,
Ni saa
saa ya 3 ndio. 1, 2, 3. Ni saa ngapi?
11, saa 11 kasoro 25, dakika 20,
Saa 11 kasoro dakika 15. Lakini kwa sababu hutaki kusema kasoro dakika 15, utasema kasorobo.
15, saa ubi.
Kasorobo, unaelewa?
Kasorobo.
Ndio, kasorobo.
Kasorobo kama
Si lazima useme kasoro dakika 15. Kasorobo. Aya, ni saa ngapi? Saa ya 4 ni saa.
ukisema kasorobo ni 15 minutes.
Yes.
Either plus or minus.
Ndio. Kasoro. So now take a look. There's a difference between robo and kasorobo. Robo is when it's 15 past.
Yes, I understand that 15 minutes.
Kasorobo,
So when I meet, it is, let us say 5, yeah, 15 to or 15 and.
15 to. Exactly.
So kasorobo ni 2 and kasoro na, I need to understand kasorobo na kasoro.
Kazi nzuri. Ndio, kasoro is 15 past. Kasorobo is 15 to.
Kasorobo ni 15 to. Okay.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ni saa ngapi? Saa ya 4 ni saa ngapi?
Saa 4, saa 4, saa 9,
Ndio.
saa 9 dakika 25.
Ndio, kasoro dakika 18.
So 8 to 9 and 5 minutes.
Sauti uliopita utasoma habari hii kisha utajibu maswali haya. Je, unaelewa? Je, unaelewa? Je, unaelewa? 3.
Unaweza
Ndio, naweza ku.
kutuma group.
Ndio.
Unajua Wasema kutuma in the group.
Ndio ninaweza kutuma
Unajua Liban hakuna hapa sasa.
ndio Liban hayupo. Sawa, sawa, naweza kutuma ndani ya kundi letu ili aelewe pia kazi. Kwa hiyo tumefika mwisho wa somo la pili. Kuna mtihani ambao nitawapa siku ya Juma, siku ya Alhamisi.
Sasa
There's an exam I'll give you on Thursday of the lesson. Ndio.
Some areas I need to understand.
Which areas?
This I have still confusion. I need to understand it well.
Uh-huh.
This one, Ninambia, kuambia, those things I still somehow.
Mm.
Maybe when I make it more practical, I will get it.
Okay. So this is what I want you to do.
So,
Write to me a list.
yeah, and
But this is what I want you to do.
this one for yote, yeyote, wowote.
Ah, okay. So this is what you do.
I also need to some.
Abdinasir, write to me a list of the things that you need to do more practice on. Then I'll share the activities for the practice, and then we can do it next week before the test.
Okay.
Okay. All right. So thank you so much for making time for this call. I see you again next week. Weekend njema.
Okay. Yeah, I have still one question still here.
Yeah.
Utawaambia nini? This one for mtu ana,
Oh, the conditional key.
yeah, this one for utawaambia nini?
Conditional key. Okay.
Yeah. So here there is a W. Utawaambia, utawaambia, there is a W.
Mm-hmm.
So this W for what?
Okay.
Example, someone knocking at the door. Utawaambia nini?
Oh, mtu akigonga au akibisha mlangoni utamwambia nini? Oh, the M.
M and W.
The M, the ambia.
Utawaambia.
Ah, yeah, I get it.
Yeah.
You see now, wherever there's an A and an U, wherever there's an A and U following one another, so the word changes to the U sound. U sound. That's why we have the W. Okay? Kumwambia, kumwambia. But I'm noting this down, okay? And we're going to work on it come next week, okay? I'm going to share with you activities that we're going to run through in the class so that we all understand everything. We are not going to leave any stone unturned, okay?
Okay. Thank you.
All right, ambia. Ambia. So this is part of the object infix, yeah?
Yeah.
Okay, I've already noted down things to work on.
Okay, so if you can send us the next lesson, because we need to print it.
Yeah. Yeah, I'll be sending to you.
You know, we print it normally.
Yeah, I'll send to you the next lesson.
Yeah.
Ah, amazing.
Printed it.
Oh, this is amazing. Thank you so much for doing that.
So, yeah, we needed to print it as well.
Yeah.
So if you can send it to us, it would be good.
Yeah. Okay, for sure. So I'll be sending it to you today so that you can have visibility of it over the weekend. And then once we meet next week on Wednesday, you'll have everything in order. So we're ready to start and speak Swahili. Okay, why am I using English? Let's continue learning Swahili. Asante Abdunasir, tuonane katika darasa lifuatalo. Kwa heri. Chiku, habari ya asubuhi ticha, nzuri sana. Habari gani? Hapa ni kuamka mapema tu. Okay, asanteni kwa kuja. Oh, Tommy Lee, it's your turn. Welcome. Karibu sana. Habari, nzuri, mambo. Hi, Asho. Hello, Maxwell. Hi, how are you doing? Thank you so much for joining. Hi, Sparks Kenya. How are you doing? Hi, hello. Yes, Iman, I teach Swahili. Please go to my bio, pick my phone number, write to me, tell me that you'd love to join a class, and then I'll put you in a class. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye. Siku njema. Goodbye.